UKIMWI Tanzania. Kwanza ni kupunguza utegemezi kwa wenzetu wa nje. Tumeona namna ambavyo taifa letu limepitia changamoto ya kifedha kwenye mfuko huu kwa sababu ya utegemezi mkubwa tuliokuwa nao huko nyuma. Lakini baada ya mfuko huu kuanzishwa, taratibu taifa letu limekuwa likitenga fedha kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa nafasi ya kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo anasimamia zoezi hili la kuhakikisha mfuko huu unapata budget kutoka serikalini. Sasa pamoja na hayo, bado Watanzania lazima tushiriki kwenye zoezi hili ili tuondokane na huo utegemezi mkubwa. Na kwa nini tuondokane nao? Kwa sababu tunataka taifa letu liwe salama. Kuwa salama ni pamoja na kuhakikisha wenzetu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wanakuwa salama, wanapatiwa afua zote zinazostahili. Lakini pia wale ambao hawajaambukizwa hatuendelei kupata maambukizi mapya, na kama mlivyosikia, kama taifa tumejiwekea mwaka 2030 kwamba tuwe tumetokomeza kabisa maambukizi mapya. Lakini wenzetu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wapo, maana yake wanahitaji zile afua ziendelee kutolewa. Sasa sababu ya pili ni kwamba afua hizi zinatolewa bure kwa wenzetu wenye virusi vya UKIMWI. Sasa kutolewa bure haimaanishi zinapatikana bure, lazima wapo wanaolipa gharama. Kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakilipa wenzetu mashirika mbalimbali ama mataifa mbalimbali ambao ni wadau wa maendeleo. Lakini sasa sisi kama taifa, kama ambavyo tumeamua kujitegemea kwenye mambo mengi, basi tunatarajiwa kuendelea kujitegemea pia kwenye hili eneo la mfuko wa taifa wa kudhibiti UKIMWI ambao ni ATF, AIDS Trust Fund ATF. Kwa hiyo sisi sote leo tutashiriki kwenye zoezi hilo ili kuhakikisha nchi yetu pia inajitegemea kwenye hili eneo la kudhibiti maambukizi ya UKIMWI. Sasa katika maonyesho haya kipo kijiji cha vijana, kipo kijiji cha wazee hapa na watu wengine wote. Sasa nitoe wito kwa vijana kujitokeza kupata elimu kwenye banda ambalo limeandaliwa na kinaitwa kijiji kwa maana ya utayari wa watoa huduma wako wengi na watawahudumia vijana wote. Nitoe wito kwa vijana kuja kwenye viwanja hivi ili waweze kupata elimu, wapate huduma, wapate mambo yote ambayo walihitaji ili yatolewe ufafanuzi, yatafafanuliwa hapa.
Ya kujali afya za Watanzania. Hili ni jambo kubwa sana. Leo wakati tupo kwenye kuadhimisha siku ya UKIMWI duniani kuelekea kwenye kilele, tunaadhimisha wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea fedha zinazoenda sambamba na kupigania afya za Watanzania. Kimkoa, kiwango cha wanaoishi na VVU ni asilimia 9.3, kiko juu. Kiwango hiki kinafanya mkoa wetu kuwa watatu kitaifa, ikitanguliwa na mkoa wa Njombe na Iringa. Lakini kiwango cha maambukizi mapya ni takriban wastani wa watu 2700 kwa mwaka, nacho ni kiwango cha juu. Pamoja na hayo, serikali ya mkoa imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya vita dhidi ya VVU na UKIMWI. Kwa hisani pamoja na juhudi za serikali, kwa mwaka wa fedha uliopita kwa pamoja wamechanga takriban shilingi bilioni 2.7 ili kupambana na VVU. Kuna programu mbalimbali zinazoendeshwa, programu ya upimaji tohara kwa wanaume, programu za kuzuia maambukizi toka kwa mama kwenda kwa watoto, lakini zipo programu za kuwafikia mabinti walio katika mazingira hatarishi pamoja na mafunzo mbalimbali. Kwa niaba ya mkoa, Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote kwa namna moja ama nyingine wanaoshiriki kwenye mapambano haya dhidi ya VVU na UKIMWI.
Katika mabanda haya kwa nyuma yake tu kuna shughuli za upimaji. Kwa hiyo nina fursa, nasema ni fursa kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kupata huduma hizi bure, kwa sababu serikali sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, basi ameona ni vyema kuleta huduma kama hizi katika mkoa wa Mbeya katika hasa haya maadhimisho. Vijana walio katika vyuo na vyuo vikuu watakuwa na nafasi ya kongamano kujadiliana yale ambayo yanaendelea katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi katikati ya vijana. Kama unavyofahamu, kundi la vijana asilimia karibia 40 ya maambukizi mapya yanatokea kwa vijana. Kwa hiyo hata katika viwanja hivi kuna mkono wetu wa kushoto pale kuna mabanda yanaitwa kijiji cha vijana huku kushoto kwangu. Kwa hiyo huko kuna shughuli zote za vijana na kupata elimu. Kwa hiyo hii ni chance, ni fursa kwa ajili ya vijana wa mkoa wa Mbeya pia kupata huduma kwa ajili ya mambo yanayohusu vijana wenyewe.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.